Hiyo mimi niseme nashukuru sana kwamba ZSTC sasa waone kazi nzuri ambayo tumeifanya. Tunashirikiana nao bega kwa bega kuona kwamba mali hii inakuwa ni mali safi kabisa. Hapa hata mtu akichuma hawezi kwenda kupata grade ya chini, na hizi haziwezi kupenya kwenye lile chungio pale ZSTC kwa sababu karafuu imepea ni ya kiwango, mpaka unahisi hasa hapa kinachotoka ni asali. Wale nyuki nao waje wafaidi kupata ile asali ambayo inapatikana katika karafuu. Toa wito kwa jamii, tuendelee kuheshimu mali za watu, tuendelee kuepusha mambo ambayo yanaepukika. Kwa mfano, sasa hivi watu wanachukua sheria mikononi mwao, sawa, jambo ambalo halikubaliki katika sheria na hawatakiwi wafanye hivyo, lakini kuna kuwa na mihemko kwa sababu mtu ameshakodi shamba lake kwa pesa nyingi, alafu anakuja mtu from nowhere anaamua kuja kuzihujumu karafuu, anapata mihemko, watu wanaanza kucharazana mapanga kwenye mashamba ya mikarafuu. Kwa hiyo jamani, hebu tuangalieni, kuna maisha baada ya karafuu pia. Baada ya karafuu tunapata mimba zisizotarajiwa, jambo ambalo ni udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba hata udhalilishaji umeonekana kupungua kwa kasi, kwa sababu jamii imetuelewa na tunafanya kazi bega kwa bega. Kama unavyoona tuko na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuko naye porini, tunahangaikia masuala haya. Kwa hiyo jamii lazima ithamini kwamba na sisi serikali nayo, watu wanapoteza muda kupita kwenye maeneo kama hayo kuhakikisha kwamba amani inatawala katika maeneo ya makazi ya watu.